Contract period was supposed to be 6 months. Up to now,
Suspended works.
Suspended.
Yeah. He's here. He's still there.
No, but here physically, but he's working.
No, it's not.
It's not working.
For how long?
Since April 14. Suspended last month.
Basi tunyamaze basi.
Na hii kazi tunafanya kama Regional Development Implementation Coordination Committee ambayo na chair, niko na members, na tukikuja hapa kwa county pia tunafanya na bwana county commissioner na committee yake, na tumekuwa tunatembea vile nimesema, in all the 14 counties, hakuna ile ambayo sijaenda. So nikikuja hapa nasikia watu wanaanza kusema kwamba Natembeya anajimarket, anataka kuwa governor, anajimarket. Me, I don't have to market myself. Nani anijui hapa? Siwezi kujimarket. So mimi ile kazi nafanya sasa ni kazi ya serikali, na tuko na jukumu la kufanya kuhakikisha kwamba ile miradi yote ambayo serikali ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ilianzisha inamalizika kabla uchaguzi wa next year. In fact, ile deadline ambayo tumejipatia ni by February next year tukuwe tumemaliza hizi miradi zote ambazo serikali ilianza kabla kufikiria miradi mingine mpya. Kwa hivyo ni kazi tunafanya na tutaendelea kufanya bila kuleta mambo mengine ambayo labda haihusiki na hii maneno kabisa. How much?
Around 16.
Yeah, ni 16 billion. 16 billion shillings. Na hii kuna barabara, of course, including bridges. Tuko na maji, miradi ya maji. Tuko na airstrip ile Kambi Miwa pia tutaenda kuangalia, na TVETs. So kuna viwango mbalimbali, lakini on average is about 16 billion. But ukichukua between Trans Nzoia na part of Uasin Gishu na part of Marakwet, ile miradi ambayo imetoka pande ya Uasin Gishu kuja kidogo kaingia Cherangany, ama ikatoka ile Marakwet kuja upande wa Trans Nzoia, ukiweka pamoja inakuja about 46 billion. Yeah, ni sio pesa kidogo, 46 billion. Saa hizi ukipewa shilingi bilioni 1, waambie waanze kuhesabu kila sekunde, hesabu shilingi moja moja, shilingi moja moja, utamaliza ukiwa na miaka 70. Hukuli, hulali, huogi, ufanye nini? 70 years. Kwa hivyo 1 billion sio pesa kidogo. Hata ukiamua kukula 100,000 kila siku, huwezi maliza.